Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Singida kupitia kwa mwenyekiti wa CCM mkoa Alhaji Juma Kilimba amesema kamwe Chama cha Mapinduzi CCM hakitamuonea muhali mtu yoyote au mtendaji yoyote wa serikali ambaye ataenda kinyume na taratibu za kiutumishi. Akizungumza katika kikao cha halmashauri kuu, Kilimba amesema hakuna kiongozi yoyote ambaye yuko juu ya sheria na juu ya CCM, hususan pale ambapo atashindwa kutekeleza majukumu kwa wajibu wa sheria. Amesema Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshika dola, hivyo hakiko tayari kuvumilia watendaji ambao wanaenda kinyume na taratibu na kanuni za kiutumishi huku wakiendelea kuzalisha malalamiko mbalimbali kwa wananchi. Kilimba amesema mkoani Singida yapo malalamiko hususan kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Singida.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Manispaa ya Singida kuna mtu anaitwa Municipal Director. Mlimsikia mliokuja hapa, alikuja waziri alimsema hapa. Lakini kijana yule hajajirekebisha tabia. Na nasikitika kusema hilo. Na bahati nzuri nilikuwa na wewe kwenye kikao juzi, tuliambatana na tulikwenda kwenye manispaa ya Singida kutembelea miradi. Na ulisikia mkuu wa wilaya alivyokuwa mkali baada ya kumkuta hayupo kwenye eneo la mradi. Lakini kana kwamba haitoshi, tuliondoka tukarudi ofisini, tulifanya kikao mimi na wewe pamoja na DC. Tufanyeje? Nikasikia alikuwa ofisini, aliposikia tunakwenda ofisini akakimbia, akatoka ofisini. Na leo amemtuma mwakilishi wake. Umemwacha kwa sababu ni mtu wako. Na mimi nataka kusema wakati mwingine nitakapopita, na nasema hata na kuagiza mwenyekiti wa wilaya, kama una kazi unafanya hujamuona the municipal director, usifanye kazi yote. Kwa sababu kama kuna mtu ana mbawa zaidi ya CCM, nataka niwaambie atapambana na CCM, na ninawaambia na atapambana na mimi. Na wahakikishia hakuna mahala ninaposhindwa. Na bahati nzuri vyombo vinasema hatufanyi kwa sababu ya chuki, wala hatuna shida kwamba tunajua wewe umetoka wapi, hatuna shida. Hivi mnamjua Mahenge katoka wapi? Mnamjua Mwaluko kwa sababu mnamjua kwa sababu ni wa Manyoni. Lakini mnamjua kamanda mshauri wa mgambo anatoka wapi? Mnamjua mtu wa uhamiaji anatoka wapi? Hatuna kosa naye, akifanya kazi zetu vizuri tunaenda naye vizuri. Sasa niwaambie leo mjue halmashauri ya mkoa, nataka nikwambie mtu huyu anadharau mkuu wa mkoa, anamdharau rasi. Rasi ameshatulalamikia, tumeshakaa, anaitwa vikao vya rasi hahudhurii. Anadharau watu wote eti kwa sababu ya mtoto wa fulani. Mbona mkurugenzi wa Ikungi ni mtu anajulikana, tuna anatoka kwenye ukoo unaojulikana. Ushamuona ana maringo na mtu? Au ulishawahi kuona anajitambulisha mimi natoka sehemu fulani? Sasa nakwambieni, nataka niwaambie hii ndio CCM, sawa? Na amewekwa kwa mamlaka tunayokuja nayo, aliwekwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndio sisi tunayemsaidia hii kazi. Hatuwezi kuvumilia watendaji ambao hawana nidhamu. Hatuwezi kuvumilia watendaji wasio na nidhamu. Katika mkoa huu wa Singida hatutamvumilia mtendaji asiyo na nidhamu. Hilo nasema kwa nukta kubwa, mkuu wa mkoa, na nimekuja kuzungumzia katika jengo hili la mkoa, na wala asifikiri atakwenda wakasikia sikia viongozi wangu wanasema sema akasema wanamteta. Hatumuogopi hata tone. Na bahati nzuri mimi niwaambie, tulifanya huruma tu, alikuwa atolewe mapema. Uongo hatukukaa hapo tukafanya na mkuu wa mkoa, tulikaa hapo. Baadaye waziri akafanya tu ule utaratibu wa heshima. Sasa hii hatuwezi kukubali. Na nimeamua niliseme hili kwa sababu ya tabia anayoiona. Unapomdharau mkuu wa mkoa, maana unamdharau.
Unategemea nini? Yaani wewe mkuu wa wilaya ambaye ndio muhimili yuko pale anayeziangalia hizi halmashauri, unamdharau. Hutaki kumsikiliza. Hivi utamsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya? Utamsikiliza katibu wa wilaya? Sasa sisi ndio tuliowapa kazi. Tunaelewana? Basi na sisi kutembea mchana usiku, kulala, kuomba kura, kudhalilishwa, leo msingekuwa.